So habari zenu math community out there. Leo tunaenda kujifunza kuhusu vitu vitakavyoweza kukufanya au kumfanya mtoto wako au mwanafunzi wako aanze kupenda somo la hesabu. Things that can make your students or yourself to love mathematics or to like mathematics. So kama tunavyojua kwamba somo la hesabu kidogo ni somo ambalo wanapenda watu wachache, na hizi data nilizoziweka hapa zinatokana na wale ambao wameonesha kupenda sana somo la hesabu. Nikawauliza ni vitu gani ambavyo wanavipenda ambavyo vinawafanya wakiona hesabu wanaipenda, ni vitu gani ambavyo wanavifanya, ni vitu gani ambavyo vinawafanya wapende somo la hesabu. Na nikachukua data hizo nikaziweka hapa ili kuwajulisha na nyie pia, usije ukasema mbona sipendi hesabu, na wakati wengine wanapenda. Nimechukua data kukujulisha kwamba wengine wanafanyaje ili kupenda somo la hesabu. Kwa hivyo tukianza na kichwa cha habari ni vitu vinavyoweza kukufanya upende somo la hesabu, things that can make you like or love mathematics. So hakikisha watu, hatua ya kwanza, hakikisha watu ulionao karibu wanapenda somo la hesabu. Kikubwa ni kwamba hata wakati nafanya research zangu ni kwamba wale ambao nilikuwa nakutana nao wanapenda hesabu, jinsi hata wanavyoiongelea, jinsi wanavyoifanya, jinsi wanavyoifurahia, inakufanya na wewe uanze kupenda somo la hesabu. So hakikisha watu ulionao karibu wanapenda somo la hesabu. Make sure your friends, your colleagues are those people who likes mathematics, who love to be around mathematics, who likes to read books about mathematics. So the second things here, or in English we can say, make sure your company are those people who loves to do mathematics. So second thing is, tambua udhaifu wako kwenye hesabu wa kufanya mazoezi mengi jinsi iwezekanavyo. Hapa ndo watu wengi tunapishana sana kwamba kwa nini ananiambia nifanye mazoezi mengi na nisipendi hesabu? Hapana, mazoezi yanaanzia chini, mazoezi yanaanzia chini. Mazoezi yanakuwaje? Tunaweza tukasema kwamba kuhusiana na swala la mazoezi, unaweza ukasema naweza nikasoma hata kitabu cha darasa la tatu ili kuanza mazoezi kuanzia chini. Hata kama uko form 4, soma hata kitabu cha darasa la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba ili kuanza mazoezi kuanzia chini. Sasa mazoezi haya ndio yatakao kufanya uanze kupenda somo la hesabu. Lakini ukiwa unaona tu mazoezi ya pale pale form 4 tunataka yafanye ya pale pale form 4 uelewe, inaweza ikawa ngumu. Anzia chini kufanya mazoezi, kuanza kuja kupanda juu. Shika kila kitabu ambacho unahisi kwamba kinatakiwa kushikwa, ambacho ulikiachaga kipindi hicho. Ni vizuri kwa sababu itakufanya uje juu, uje yani utasoma ukija kwa mpangilio mzuri na kuelewa vizuri. So herufi ni namba, letters are numbers. Kwa hivyo mtu anaona hesabu kama hiyo, you can see mathematics like that, 3x plus 4 is equal to 10, 3x jumlisha 4 sawa sawa na 10. Kila herufi iliyopo kwenye swali la hesabu ni namba. Maana yake anamaanisha nini? Kwamba hapo umeambiwa ni 3x, 3x jumlisha 4 ni 10. Ni namba gani ukizidisha na 3 ukijumlisha 4 ni 10? Kwa hivyo ni namba 2. Kwa hivyo 2 mara 3 jumlisha 4 ndio unapata 10. Kwa hivyo kila herufi iliyopo kwenye hesabu ni namba. So kwa nini hawa watu wakati nafanya research waliniambia hichi kitu? Ni kwa sababu wanasema walikuja wakagundua kwamba watu wengi wanaogopa hesabu kwa sababu ya hizi herufi zilizopo kwenye hesabu. Lakini kwa ufupi, ukiwaambia tu watu kwamba kila herufi iliyopo kwenye hesabu ni namba, inakuwa rahisi sasa wao kuanza kufikiria kila herufi iliyopo kwenye hesabu ni namba na kujua kwamba haina shida yoyote kuifikiria. So hilo swali hapo juu linauliza ni namba gani ukizidisha na 3 ukijumlisha na 4 unapata 10. So najibu ni 2. So maana yake 2 mara 3 jumlisha 4 sawa na 10. Maana yake x ni sawa sawa na 2 au Ukisema ni 2 mara 3 utapata 6, kujumlisha 4 unapata 10, maana yake 10 sawa sawa na 10. Kwa hivyo hakikisha kwamba upande wa kulia na wa kushoto unakuwa ni sawa sawa. Kwa hivyo maana yake x ni sawa sawa na 2 kwenye hili swali hapa. Kwa hivyo kingine kitakachokufanya upende hesabu ni kuheshimu alama ya sawa sawa. Sawa? Heshimu sana alama ya sawa sawa. Kuna watu ambao hawajui umuhimu wa alama ya sawa sawa kwenye hesabu. Alama ya sawa sawa inamaanisha upande wa kushoto uwe sawa sawa na upande wa kulia. Kama upande wa kushoto ni 4 na wa kulia uwe 4. Kama wa kushoto ni 6 wa kulia uwe 6. Kama wa kushoto ni 9 wa kulia uwe 9. Kama wa kushoto ni 3 wa kulia uwe 3. Kwa hivyo nikimaanisha ya kwamba fanya mazoezi ya kujua jinsi ya kuhamisha namba iliyopo upande wa kulia wa sawa sawa kuja upande wa kushoto au wa kushoto kuja kulia. Ndio maana nikamwambia unaweza ukasoma hata kitabu cha darasa la kwanza kuanza kujua hivyo vitu. Hivyo ni vitu vidogo vidogo ambavyo watu wengi wanavisahau, lakini kama ukianza kusoma kitabu cha nyuma zaidi utaanza kujua kwamba kumbe hapa ndo nilipokuwa ninasahau na hichi ndo cha msingi sana kwenye kubrush uwezo wangu wa hesabu. Kwa hivyo tutasema alama ya sawasawa ndio inaunga neno equation. Kwa hivyo heshima ya alama ya sawasawa, equal sign means equation. So mfano negative number ikihama upande wa kushoto kuja upande wa kulia inakuwa ni positive. Kwa hivyo nikimaanisha kwamba kama una upande wako wa kushoto una negative number, ikija upande wa kulia inakuwa ni positive number. Kama upande wa kulia ni positive number, ikija upande wa kushoto inakuwa ni negative number. Hivyo hivyo na vice versa. Kwa hivyo hivyo ni vitu ambavyo vinafundishwa kuanzia shule ya msingi, lakini watu wengine wanavisahau na kusema hawapendi hesabu. Rudi nyuma, anza kusoma kuanzia chini kuja juu taratibu. Mwisho wa siku utajua hesabu kwa undani zaidi. Usijali upo darasa la ngapi, unaweza kurudia kusoma kitabu hata kama cha darasa la kwanza, kama unataka kuelewa zaidi hesabu. So in English we can say that you can repeat any book even if is of standard 1 in order to understand math clearly. Kwa hivyo hakikisha unaweza kurudia kitabu chochote, usijizuie, usione aibu, usizuiwe na kitu chochote, usiwe mgumu. Yaani usifanye mwili wako kuwa mgumu na akili yako kuwa ngumu kumove kutoka kwenye kitabu kimoja kwenda kingine. Jifungie ndani, anza kushika kitabu ambacho hata kama ni cha darasa la pili, uko form 4, uko form 3, uko form, kuliko kupata F ni bora kurudi nyuma kabisa, kuanza kusoma kuanzia chini kuja juu. Mwisho wa siku ndo utajua sasa umuhimu wa kujua hesabu, utajua umuhimu wa kupenda hesabu na utaanza kuipenda hesabu. Kwa hivyo kuna watu wengine wakati tunasoma tumejaliwa kidogo kushika kile ambacho tunakisoma mapema, lakini kuna watu wengine wanavisahau. Rudi nyuma, nenda kakisome, ndio utaweza kwenda kukielewa vizuri. So you can repeat any book even if is of standard 1 in order to understand math clearly. So usijali upo darasa la ngapi, unaweza kurudia kusoma kitabu hata kama cha darasa la kwanza kama unataka kuelewa zaidi hesabu. Usijisikie vibaya, usijisikie embarrassed. Kila mtu anajua anapambanaje na kile ambacho anakiona hakimfai kuja kukipata. Kama unaona kupata F ni nzuri zaidi kuliko kurudia kitabu cha darasa la kwanza, ni wewe. Ila kuna watu wengine sasa hivi wanarudia vitabu vya darasa la kwanza ili kuanza kujifunza basics, ule mwanzo wa hesabu, chimbuko la hesabu, mpaka kuja kuanza kuelewa madarasa mengine huku juu. Kwa hivyo ni kujifungia ndani, kufanya mazoezi ya hesabu. Wakati wengine wanacheza, wewe fanya mazoezi ya hesabu. Kwa hivyo kama upo sekondari unaweza kusoma hata kitabu cha form 1 ili kujenga uwezo wako sehemu ambazo hukuelewa, mfano numbers. Kwa hivyo anza na kitabu kinachoendana na uelewa wako, alafu anza kupanda juu taratibu. So start with any book that goes with your understanding. So if it's standard 1 book, if it's form 1 book, if it goes with your understanding, start there. Make sure you start there in order to understand, in order to gain accuracy, in order to gain speed, in order to gain accuracy, speed and understanding. Start with any book that you like or that goes with your understanding. Kwa hivyo ni kitu cha muhimu sana, watu wengi wanakisahau hichi, ila hichi ndio kitu cha muhimu sana kwenye hesabu.
Penda kurudi nyuma na kusoma kile ambacho umekisahau bila kuona aibu. So start with the book that triggers your understanding, even if it's class 1 book, then go up slowly but surely. It's very important. So fanya swali lolote linalokuja mbele yako, na kama unajua kuna mahali haukuelewa vizuri lirudie. Kwa hivyo kuna maswali mengi, ili uweze kupenda hesabu unakutana na maswali mengi, lakini yanaanza kufanya unaanza kusema haya maswali ni kazi sana kuyafanya na vitu kama hivyo. Lakini fanya swali lolote linalokuja mbele yako, jijengee huo utaratibu. Akili ina tabia ya kuweka kizuizi kwenye kila kitu. Kwa hivyo ukasema kwamba hili swali sitaki kulifanya kwa sababu nimechoka, hili swali hichi kitu siwezi kukifanya kwa sababu nimechoka. Akili inajijengea hiyo tabia, lakini ukiwa unajiwekea utaratibu wa kukifanya, wa kukifanya, wa kukifanya, akili inajizoesha na utajikuta kwamba akili inazoea, ukikutana na swali lolote unalifanya kiurahisi. Kwa hivyo fanya swali lolote linalokuja mbele yako, na kama unajua kuna mahali hukuelewa vizuri, lirudie. Kwa hivyo lifanye, lirudie. Utagundua udhaifu wako kwenye lile swali, na ukiugundua udhaifu wako, huo udhaifu wako ukishaugundua ndio utakao kufanya usikosee tena, si ndio? Utakao kufanya usikosee. Kwa hivyo labda nimefanya 3x plus 4 is equal to 10. Nikagundua udhaifu wangu ni kuhamisha namba ya kushoto kuja kulia au kulia kuja kushoto. Nikafanya mazoezi kwenye hilo, kwenye maswali matano. Mwisho wa siku najua kabisa swali likitoka lingine sintakosea. Maswali ya hesabu hayapo kukutisha, bali yapo kukuongezea uwezo wa kufanya hesabu. Kwa hivyo maswali ya hesabu yanakuja mengi, sio kwa sababu ya kukutisha, bali ni kukuongezea uwezo wako wa kufikiria kuhusiana na hesabu. Kwa hivyo make sure kabisa kwamba maswali ya hesabu unayafanya, sio kwa kuyaogopa, kwa sababu hayapo kukutisha, yapo kukuongezea uwezo wako wa kufikiria hesabu. So usiogope swali lolote, don't be intimidated of any question. Soma kwa lengo la kutaka kuelewa zaidi. Read by intention of wanting to understanding more. Kwa hivyo watu wengine wanasema kwamba tunawezaje kusoma kwa lengo la kutaka kuelewa zaidi? Ni kitu gani ambacho kinatufanya tujue tunasoma kwa lengo la kutaka kuelewa zaidi? Unaweza kusoma kwa lengo la kutaka kuelewa zaidi kwa njia hii. Shika kitabu, angalia mahali ambako unakosea, angalia mahali ambako kuna shida kwenye kufikiria kwako, then taka kupajua hapo tu kuliko kutaka kujua kitabu kizima. Taka kujua hicho kitu tu ambacho kina shida ya wewe kukielewa. Fikiria hivyo ndio utaweza kusoma vizuri. Lakini mwingine anataka kusoma kitabu kizima. No, angalia tu yale maeneo ya wewe ambako kuna udhaifu, alafu dili nayo, ndio utaanza kujua hesabu vizuri. So soma kwa lengo la kutaka kuelewa hesabu zaidi. Hakikisha unasoma ili kuongeza uelewa wako kila siku kwa kutafuta kitabu kizuri unachokielewa. Kwa hivyo kuna kitabu, mwingine anapenda vitabu vya maswali, mwingine anapenda vitabu vya maelezo, mwingine anapenda vitabu vya historia ya mahesabu, mwingine anapenda kitabu cha picha, mwingine anapenda kitabu cha mifano, mwingine anapenda kuangalia video, mwingine anapenda kuelezewa kiurahisi zaidi kwa maneno marahisi zaidi. Angalia vitabu viko vingi sana vya hesabu, tafuta ambacho kinakufaa. Usiogope kutafuta, tafuta ambacho kinakufaa. Unakitafuta wapi? Ingia library, tafuta vitabu. Ingia library, tafuta kitabu ambacho kinakufaa. Kama huwezi kuwa unakaribia na library, ingia kwenye internet, tafuta vitabu ambavyo vinakufaa, vinaweza kuongeza uwezo wako wa hesabu. Read by intention of wanting to understand more. So uwezo wako wa hesabu ni mkubwa kuliko unavyofikiri. Your math skills are greater than you think of. Nikimaanisha kwamba unaweza ukajua spidi ya gari na umbali lililopo kabla hujavuka barabara. Ukitaka kuvuka barabara utajikuta unaangalia kushoto na kulia. Ukiangalia kushoto unajua gari linakuja kwa spidi gani, la kulia linakuja kwa spidi gani, yatakufikia baada ya muda gani. Kwa hivyo utavuka kwa spidi gani. Hii inakuonyesha kwamba unajua hesabu. Hesabu ipo ndani ya kichwa chako, lakini wewe ndo unasema kwamba sijui. Hesabu kila mtu anaijua. So kama unalijua hilo, ujue unajua hesabu. Kama unajua spidi ya gari kabla hujavuka barabara, kama unajua umbali lililopo kabla hujavuka barabara, ujue unajua hesabu, lakini hujafundishwa kuangalia hivyo Kwenye numbers, si ndio? Sasa sio tu kufundishwa, jifunze, shika kitabu, jifunze. Kitabu ambacho kinaendana na uelewa wako, jifunze. Mi nadhani kitu kikubwa ambacho watu wengi wanakuja kugundua ni kwamba unajua hesabu, ndio maana unaweza ukajua kabisa hujapata kitabu ambacho kinaweza kukuelezea jinsi ambavyo vile akili yako inataka. So usidanganywe na mtu kwamba hujui hesabu, unajua hesabu, hiyo ndio siri iliyopo. Kila mtu anajua hesabu, lakini anadanganywa kwamba hajui. Kila mtu tumia muda gani, ukitaka kwenda shuleni utatumia muda gani, unaamka saa ngapi ili kuwahi shule, saa 2. Kama hiyo yote ni hesabu, kwa nini unasema hujui hesabu? Hiyo yote ni hesabu unaifanya. Kwa nini unasema hujui hesabu? Unajua hesabu lakini hujajua jinsi ya kujijenga. Lakini nimeshakufundisha jinsi ya kujijenga. Jijenge kuanzia vitabu vya chini kuja vitabu vya juu. So don't forget to subscribe and comment. Subscribe, weka comment zako hapo kuhusiana na somo la hesabu au hisabati. Hakikisha kwamba hisabati unaipenda. Usiseme kwamba niliacha. Rudia. Unaweza ukawa msaada kwa kile kitabu unachokirudia. Mwandishi wa kitabu cha form 1 cha darasa la kwanza, la pili, la tatu ni mwandishi aliyosoma mpaka degree, aliyosoma mpaka masters, aliyosoma mpaka PhD. Kwa hivyo wale kwa nini wanarudia kukisoma hicho kitabu na kuandalia wale watoto notes? Ni kwa sababu wanapenda hesabu. Kwa hivyo kupenda hesabu sio tu kusoma ile level iliyopo, bali ni kuwa hata na uwezo wa kurudi nyuma na kuwasaidia wale ambao waliopo kwenye uwezo wa chini kabisa. Rudi nyuma, hata andika kitabu cha darasa la 4, cha darasa la 3, cha darasa la pili, pale ndo utaweza kujua kwamba unapenda hesabu. Usijizuie. Kwa hivyo somo la hesabu unalipenda kwa kufanya mazoezi na kutokuwa na uoga wa kurudi nyuma na kujua na kusoma vitabu vile vya madarasa ya chini. Kwa hivyo asanteni na usisahau kusubscribe. Don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe to my channel. And this is the end of my lecture. So make sure you understand this, and nategemea baada ya hapa watu wengi mtaanza kupenda hesabu. Watu wengi mtaanza kuji-engage na hesabu kwa kushika kile kitabu ambacho hata kama ni cha darasa la pili, la kwanza, vidudu, shika kitabu cha hesabu chochote, anza kujifunza kuanzia kule. Pale kutakuwa na vitu viwili, unaweza ukawa msaada kwa yule ambao unamsomea, au unaweza ikakuongezea wewe uwezo wako wa hesabu. Asanteni, naomba niishie hapa.